Kama Mungu analilinda kanisa kwa neno lake, kama Mungu analilinda kanisa kupitia Roho Mtakatifu, anataka hiyo tabia ambayo yeye Mungu anayo ihame kutoka kwake ije kwetu, na sisi tuwalinde watu wengine. Na watu ambao tunatakiwa kuwalinda kwa leo, tunatakiwa kuwalinda watu wa nyumbani kwetu. Sio wale ambao uko nao nyumbani leo, ila nazungumza watu wa nyumbani kwenu kule kijijini. Sababu hawa wa nyumbani kwenu si mnakula meza moja, unajua wamevaaje, unajua ni namna gani. Nazungumzia wale watu wa kijijini. Kwa muktadha wa Nehemia, maana yake Nehemia yeye alipokuwa pale alikuwa yuko mahali patulivu, alikuwa anapata mahitaji yake, kila kitu alikuwa anapata. Yaani yeye alikuwa anapata kila kitu anachokitaka. Yaani anaposikia habari za nyumbani kwao Yerusalemu, akachukua hatua. Ndio hatua ambayo nataka uizungumzie. Watu ambao nawazungumza leo ni watu wa kijijini kwenu kule ulikozaliwa, kijijini kabisa ulikozaliwa, wale classmate wako, wale watu ambao ulicheza nao lebe, wale watu mlienda kukata kuni, watu ambao mlikuwa mnachunga pamoja, watu ambao mlikuwa mnacheza mpira pamoja, watu ambao mlikuwa mnakaa pamoja, ndio hao ambao nazungumza habari zao siku ya leo, watu wa nyumbani kwenu. Kama Mungu ametufanya sisi watoto wake, anatulinda kwa njia ya neno, anatulinda kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini sio hivyo tu, akaamua kutulinda kwa kutuletea mwanaye Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Wewe pia unatakiwa kuwalinda watu wa nyumbani mwako. Nyumbani kwetu tulikotoka, watu wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Watu wana matatizo makubwa sana ambayo msaada wake ilikuwa ni wewe tu. Na Mungu alikutanguliza uje Morogoro. Mungu alikutanguliza uende kwenye eneo hilo la kazi. Mungu alikutanguliza uende kwenye eneo hilo la biashara. Mungu alikutanguliza uwe na taaluma fulani. Lengo lake Mungu ilikuwa si unufaike wewe, lakini alikuwa anataka hicho ambacho amekiachilia ndani yako akuweke mahali ambapo upo ili uweze kusaidia watu wa nyumbani mwako. Nehemia pale alipokuwa, ile fursa ambayo ilikuwa imemwezesha kuwepo pale, alipokutana na shida za ndugu zake, alitumia ile nafasi ambayo alikuwa nayo pale ili kuweza kutatua matatizo ya nyumbani kwao. Nataka upige picha, nikutazamishe tu watu wa nyumbani kwako. Yaani jilinganishe wale ambao uko level moja na wewe, rika moja. Waangalie jinsi walivyo. Hebu kufikiri kule kijijini kwenu jinsi kulivyo.